Wa chama fulani, chawa wa mtu fulani. Unaacha kufanyia kazi CV zako. Hiyo kitu tunataka tuitokomeze katika nchi yetu, kuanzia yeye aliyeleta mpaka watu wake wote, wote watapitiwa. Kila mmoja kila alichokipanda ndo atakachokivuna. Ukibweka bweka kwenye kamera, mtu unayemfahamu mpitie, mtembelee, usema jirani, vipi tuongee huku pembeni. Nimekuona leo, clip yako ilikuwa vizuri. Hapo ulishakuwa na kitendea kazi. Umeniona eh? Nilikuwa nataka ni nani jirani? Haya, twende nisindikize hapo. Shughulikia. Likifika hapo acha ujumbe kwamba hili lilibweka jana. Ndio watu ambao hatuwataki katika nchi yetu. Karibuni wengine.
Naomba nitoe tangazo kidogo.
No?
Jamani, watu tuko hapa 120. Yaani ikifika tarehe 8 mwezi wa ngapi watatokea wapuuzi tu, watatokea mboga mboga watamposti Samia. Sasa jamani, ni mwendo kwenda kushambulia, kukomenti, yani kumshambulia kweli kweli. Yani atakaye mposti tu, yani lazima ale za uso. Atakaye mposti Samia jamani, tuna vikosi vile vya jamani, na sio kuna grupu ambalo ni la, yani ni special kwa kucomment. Jamani, tarehe 8 akipostiwa Samia, sijui mwanamke na ngai, sijui nyoko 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 nyoko. Yani tunaenda pale ni kukomenti, ni kutia comment yani za kumkashfu afai kuwa mwanamke, yani mpaka akome. Na sijui kwamba sijui kuna grupu sijui la kucomment sijui lipo. Na hata hapa watu 116 hapa tupo hapa jamani.
Nyie we Chununu, Chununu, nyie mnajiandaa na comment, wenzenu wanafunga comment.
Naam.
Tafuteni njia nyingine ambayo
Wapo watakaye mposti, sio watu wote watafunga comment. Wale labda mambo ya Ikulu ndo watafunga, lakini wengine wote wataachia comment.
nyie au wasanii wenye vielele watafunga tu comment.
Hata wakifunga
Watamposti na comment watafunga.
Kuna wengine wanajifanyaga kichwa ngumu wengi sana, wafungagi comment, ndio tunaenda kuishi na hawa.
wanaachia. Hao watakao achia comment ndio tunaenda kudili nao. Ndio maana tunatoa taarifa mapema kwamba yani ikitokea mtu amemposti Samia tarehe 8 mwezi wa ngapi huo?
Nani, ngojeni kwanza.
Yani
Chununu, wait. Mimi mnaona comment za Selene? Eti anasema sisi watu wa TikTok tunajiona ukubwa. Sijamuelewa anamaanisha nini.
nani?
Au nishuke hapa apande atuambie.
Nani anasemaje?
Anasema basi watu wa TikTok tusijipe ukubwa. Sijajua tunajipa ukubwa wa nini. Maana alisemaje?
Nani amejipa ukubwa?
Ngoja, kuna komenti yake moja alisema tuungane watu wa TikTok, Instagram, Twitter na Clubhouse. Nikamwambia sisi wote ni wamoja kwa kuwa lengo letu ni moja. Akanijibu komenti nyingine eti sasa hivi ameandika hivi. Kwa hiyo mi naomba nishuke hapa apande ili atoe maelezo vizuri.
Hebu apande hapo, asituchanganye, apande hapo. Ngoja nimalize na mimi tangazo langu huku anapandishwa.
Au nishushe basi hapa.
Acha nini naye, nilichomuelewa ni kwamba anamaanisha kwamba tujiunge, yani tuwe, yani sijui tuseme, yani tukiwa tunapanda sehemu maybe tuwe wote. Sasa sisi kuna wengine hatupo Clubhouse Serena na tunashindwa kui download Clubhouse. Pia kuna wengine hawako Instagram. Kwa hiyo wengine wanakuwa sehemu ambapo wapo, lakini ikitokea kikao ni kikubwa, tunaungana wote, tunajoin, yani tunaunganisha live, tunaenda, lakini hamna mtu ambaye anajifanya ni mkubwa. Naomba uendelee Chununu, mada yake iishe tu.
Ah, poa.
Haya. Kwa hiyo jamani, ndio hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo ina maana inavyofika tujiandae kisaikolojia, yani tujiandae vilivyo. Hapa tumejiandaa na mabango hapo pia, lakini pia tujiandae pia wale watakaotokea, wale mboga mboga, wale wapuuzi wapuuzi wale watakaoenda watakao mposti Samia wakaachia comment. Yani jamani, tunajiandaa vilivyo kwenda kushusha mvua. Tukashushe mvua kweli kweli. Yaani hatuwezi kunanili kumwacha kwamba watu wakamposti kwamba ni mzuri afu kwenye comment tukamwacha salama. Jamani, watu 116 hapo, haijalishi hata kama upo kwenye group la kucomment haupo. Yaani unapaswa kabisa ukiona tu comment ya Samia na unajua kabisa ni rais haramu na akubaliki na yani hastahili kuwa mwanamke. Yaani kwanza hastahili kabisa kusherehekea siku kuu ya wanawake duniani. Anasherehekea kwa wanawake gani waliokuwa nao? Kwa wanawake gani aliokuwa na mwanamke gani ambaye yani amefanya vitendo vya kifuska vya kinyama namna hiyo, alafu asherehekee sikukuu ya wanawake kwa starehe tu, watu wamposti kwamba yeye mwanamke na ngai? Nani akubaliane na hilo swala? Hatuwezi kukubali. Yaani akipostiwa Yaani atakaye mposti tu tumeshatia nanga. Tuta comment upuuzi, tuta comment mambo yani mpaka huyo mwenye, yani tuhakikishe hata mpaka mwenyewe posti akisoma comment anafuta mwenyewe hiyo post yake alomposti Samia. Hatuwezi kukubaliana kwamba yeye apostiwe eti ni mwanamke nangai, mwanamke mchapakazi, mwanamke nyoko nyoko, alafu ameshafanya vitendo vya kifuska, ameua maelfu na maelfu ya vijana ya taifa la baadaye, alafu yeye aje apostiwe mwanamke nangai. Motherfucker. Hatuwezi kukubaliana na hilo swali. Hatuwezi kukubali. Kwa hiyo jamani, tujiandae. Mimi tangazo langu ndio hilo, na ndo kama hivyo jamani, Watanganyika jamani, tuamke. Mambo yanaendelea ni mabovu.
Mzalendo, comment hapa chini watu wa kufollow.
Mambo yanaendelea ni mabovu. Nimetoka Instagram hapo nimesoma kumbe kuna vijana watatu ambao walikamatwa walikuwa ni sijui ni mwenyekiti wa Bavicha, walikuwa ni watatu. Walikamatwa tarehe ngapi sijui mwezi wa pili. Ndo kama hivyo walikuwa watatu. Walivyokamatwa wakapeleka kituo cha polisi. Wakashtakiwa kweli kwamba hapo kituo cha polisi, wakakaa wakatolewa kwa dhamana. Walivyotolewa kwa dhamana wakaambiwa warudi wakaripoti. Walivyoenda kuripoti hawajarudi tena. Hii ni lawama ya ngapi? Sijui ni lawama ya pili. Nasikia tena hii ni mara ya ngapi? Sijui watu wanalalamika kwamba wanaambiwa wanatolewa kwa dhamana, wakirudi ndo wanaenda kupotelea huko. Wakaenda kuulizwa polisi, polisi wanasema kwamba walitoka. Hivi jamani, kweli hii nchi. Haya, kuna kijana mwingine tena ametekwa Kawe sokoni. Yaani Watanzania si ni wajinga. Mtanzania anatekwa sokoni kabisa, tena Kawe sokoni. Watu wanamwangalia. Hapana, kwa kweli Watanzania tumefika kubaya. Mtanzania ametekwa Kawe sokoni, Watanzania tumekaa, watu wanamwangalia mtu anavyotekwa. Jamani Watanzania, huu mpumbavu tutaacha lini? Yaani niseme tu 100% ufuska unaoendelea Watanzania tumeukubali. Ushetani unaoendelea na utekaji na mauaji yanayoendelea Tanganyika tumeukubali. Niulize, kwa sababu gani tumeukubali? Imagine mtu anatekwa sokoni. Mtu anatekwa sokoni macho ya watu wengi, yani tena sokoni. Mtu ametekwa sokoni Kawe. Watu wanamuona anavyotekwa, watu wanamwangalia kwa macho hivi. Mtu anaondoka yule. Na kama sasa hivi mmeshajua Tanzania, mtu akichukuliwa arudi, hata kama ni polisi, hakuna kukubali, kwa sababu tumeshajua hata mapolisi wao ni wapumbavu tu, ni wapuuzi, ni takataka mbwa. Tumeshajua polisi ni takataka mbwa, hata kama wakija kumchukua mtu sasa hivi, hata kama polisi akimchukua mtu hakuna kukubali. Kwa nini tukubali na kati tunajua hata mapolisi wenyewe ni mambwa, wakimchukua mtu arudi? Kwani jamani, Watanzania tutaacha lini ushenzi na uoga na upuuzi wa kipumbavu? Yaani imagine kweli jamani, leo sijui ni leo mtu ametekwa sokoni Kawe. Nimeona Instagram post, watu wamemwangalia. Watu wanamwangalia mtu anapochukuliwa, anapelekwa kwenye gari. Jamani, Watanzania upuuzi tutaacha lini? Tutaacha, yani si ndo tunakubali, kwa sababu ikitokea siku moja mtu ametekwa tukaamka nchi nzima yani tukakemea, usizani kama utekaji utaendelea. Lazima kila mmoja ataogopa kwamba jamani mimi nikienda pale kwenda kumchukua mtu.
Umesikia Chununu?
Naam.
Wafikiri kuna haja ya kuamka mpaka nchi nzima, yaani swala kwamba mtu anapokuwa anatekwa sehemu husika. Kwa mfano kama jinsi unavyozungumza, mtu ametekwa si Kariakoo, si sehemu gani, na watu wanamwangalia. Kwa mfano kama yule bwana mdogo aliyetekwa kwenye ofisi yake yule nani, Nicodemus.
Nicodemus,
Hey, sasa piga hesabu, Nicodemus alitekwa na watu wanaona kabisa. Yaani sisi wenyewe wa Tanzania tumekuwa ni watu ambao tunaruhusu hichi kitu kinafanyika hadharani, halafu bado tunakichekelea. Eti ni kwa sababu wale watekaji wanaokuja wanakuja wakiwa wameshikilia bunduki. Hivi tunashindwa kuwa, yaani najua mimi sijakutana na hilo zali la namna hiyo. Sijakutana nalo. Yaani huwa nasikia kwa
Si ndio maana nasema
mfano mimi kama mara ya mwisho mimi dadangu alifatwa na jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, achana na wilaya ya Kyela, mkoa yule mwenye mashavu kama mimba ya panya yule nani wa nani yule ambaye ana mashavu kama mimba ya panya huyo ambaye yuko hapo nani hapo Mbeya, huyo mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya alituma watu kuja kumfuata dada yangu mimi, ambaye mimi dada yangu ni mwenyekiti wa wilaya Chadema, alimfuata hapa nani hapa boda Kasumulu. Mimi nikamwambia dada, kama huyu mtu amekuja amekuja kwani katuma askari wangapi? Mimi nikamwambia kabisa ametuma askari wangapi bwana? Mara ya kwanza walikuja askari kadhaa, watu akawakimbiza.
Mimi wakati nimetoka niko safari nyumbani. Hilo ni kweli swala ambalo mtu huwezi kulimudu, lakini wanakuja watu wanne watano, jamani, tunashindwa kuwakimbiza hao watu. Kwa mfano kama watu walienda kumteka yule nani Nicodemus, walikuwa kama si wanne wale na wako na Land Cruiser. Kuna yule alienda kuchukuliwa Arusha pale sokoni, walikuwa watu wachache tu. Hivi tunashindwa vipi jamani sisi wa Tanzania? Kwani tunakuwa waoga kiasi hichi? Hivi tunakuwa tunaongea tu kwenye mitandao tu, lakini tunakuwa waoga kiasi hichi mpaka mtu anachukuliwa na anapotea hivi hivi kweli jamani? Hivi hebu hichi kitu naombeni tukivalie njuga hichi. So, swala la mtu kuchukuliwa kilele kirahisi rahisi na hao watu hawazuliki. Hawa watu wanakuja kuwachukua watu mitaani hawazuliki, hawajawahi kushambuliwa kwa waje siku moja waambulie mvua ya mawe. Waje wapate mvua ya mawe siku moja jamani. Mimi nawaombeni mliopo mikoani humo, baadhi mikoa mikubwa mikubwa, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, hao watu waje waondoke na mawe siku moja, wapigwe mawe ya kutosha. Sidhani kama watu wanaweza yani sidhani kama wanaweza katumudu. Wanakuja askari wanne watano, wana bunduki, wamvalia kiraia. Jamani. Hivi hichi kitu tukiendelea kukiweka kuwa ni ulemavu, tutakuwa walemavu kweli. Na watu watatufanya wanavyotaka wenyewe. Watatupeleka wanavyotaka wenyewe tusiposimama. Tusiposimama hii swala la utekaji itakuwa kwetu kama ni story, lakini kumbe ndo watu ndo wanatekwa hivi. Watu wanatekwa, watu wanatekwa ndugu zangu. Watu wanatekwa, wanachukuliwa, watu wanapotea. Sasa tukisema tuendelee kuwa kimya hivi, tunaona mtu anachukuliwa stendi kabisa hadharani, sisi tuko busy na kutafuta nani? Tuko busy kutafuta hela. Watu wanachukuliwa na wanaondoka hivi hivi. Kitu ambacho kiukweli sio kitu kizuri. Hebu nawaombeni jamani, hili swala tu, kama dadangu Churunu unavyosema hivi, twendeni tuhamasishane jamani, kwamba linalotokea hili swala tusimame wote kwa pamoja. Ambao mtakuwepo mazingira hayo, msihakikishe mtu anaondoka hivi hivi. Kwani sheria za kumkamata mtu hazifahamiki? Mtu sanaandikiwa barua, ni kesi gani kubwa mtu yani kesi ya kuisema tu, kuisema serikali kwenye mitandao, labda umeisiwa tu. Yaani sasa hivi sasa hata sasa hivi yani mpaka dakika nataka niwaambie kwamba hatujui hata mtekaji mkubwa ni nani, ni serikali. Kwa hiyo kuna watu wengine unajua sasa hivi hata jeshi la polisi limeshajichukulia design ya kuwachukua watu kwa staili hiyo. Mmegombana na mtu labda jirani, anakuletea watu kama wale. Haya, labda umeisema serikali, yani hatujui kwamba anayekuja kututeka shida inakuwa ni kuisema serikali au kunakuwa kuna shida zingine. Sasa kwa mfano kama mtu kama Banjo unaambiwa kwamba huyu mtu alichukuliwa kwenye viunga, sehemu ya wazi kabisa ambayo inaonekana, mwisho wa siku mtu mara katobolewa macho, mara si mkono ulivunjwa, mara si nini, na sisi tunaendelea kukaa kimya na hii serikali iliyopo madarakani. Jamani, tunataka niwaambie hii miaka mitano huyu ambaye yeye alijichagua yeye, tunataka aione ni ya moto. Yaani tufanye sisi yeye aione kuwa ya moto. Nataka tumpeleke mpela mpela iwe ya moto, aone kabisa kwamba hii ni ya moto. Na kitu kinachokuja kumchanganya ni kwamba anajitahidi
Huyu hamalizi miaka 5 huyu. Huyu miezi 2 tu anakufa. Huyu hamalizi.
amalizi huyu, mimi nawaambia. Alafu sasa kitu chengine sasa, kama mlikuwa kuna kitu nimekipata, nataka niwaambie kwamba kuna meli imekamatwa ina tani kama tani 60, tani 60 si tani 6 sijui, ya madawa ya kulevya, ina bendera ya Tanzania. Ndio mpaka sasa hivi iko kujadiliwa mpaka dakika hii kwamba huyu mtu chochote kinachofanyika lazima kikae hadharani. Imekamatwa meli ina madawa ya kulevya sio chini ya tani 6, ina bendera ya Tanzania, ni ya nani? Mimi naamini kesho tutayapata mengi asubuhi. Kesho tutayapata mengi.
Wakikamatwa kama hivyo wanauza bandari, madini.
Utashangaa polisi walipokuwa wasenge. Utashangaa polisi walipokuwa wasenge, kesho watakuja kukanusha. Yaani serikali ya Samia ilivyokuwa ina wasenge na wapumbavu, mimi nakuapia kwa idhini ya Mungu, kesho asubuhi utakutana na posti polisi wamekanusha, wamesema ile sio nanili, sio ya Tanzania ile. Yaani wana mambo ya kisenge senge, wana mambo ya kipuuzi puuzi. Yaani mpaka kuna muda unafikiri unasema kwani hawa watu ambao wanaendesha serikali ni mazuzu ama nini? Ngoja nirudi kwenye mjadala wangu ambao wa watu kutekwa. Hebu nami nikazie jamani. Hivyo Tanzania kweli tunakubalije mtu anatekwa sokoni? Tunamwangalia jamani.
Tunakubali vipi mtu anatekwa mbele yetu sokoni kabisa, eti tumekaa hapo mtu anachukuliwa? Hebu tuchukulieni mfano wenzetu wa Kenya. Tuchukulieni mfano wenzetu wa Kenya. Wakenya wameona tu alipokuwa anatekwa yule nani huyu ambaye wale ambao wamekamatwa yule, ni gari tu ilikuwa inafanya na nisa nisa mpaka watu wakajiuliza, mbona ile gari linaenda nyuma, linaenda mbele, linarudi nyuma, linaenda ni kuna nini? Ndo bodaboda kuzunguka lile gari. Ni Mtanzania gani ambaye ana nani? Ana ujasiri wa kuona gari inanisanisa kwamba mbona kama gari haieleweki, mbona kama vile, hebu tuizunguke kuna nini? Mtanzania gani ana ujasiri huo? Kwani tusichukue mfano kama Wakenya jamani? Mbona Wakenya ni majasiri? Wakenya wakazunguka lile gari. Wamelizunguka kukuja kuangalia kweli ni huyo Msabaa ndo walikuwa wanataka kuondoka naye. Imagine, kwani tusichukue mfano kama wenzetu wa Kenya? Wewe sasa hivi huko Kenya mnasikia masuala ya utekaji na nani na uuaji unafanyika. Hakuna. Walisimama kidete. Huko nyuma yalikuwepo hayo mambo, lakini Wakenya wakasimama kidete. Wakasimama kidete, huo ushetani ukaisha. Hata kama wanayafanya labda wanayafanya kwa mbali sana. Lakini Tanzania imekuwa too much. Imekuwa too much. Mtu anakuja kuchukuliwa hapo. Tumekaa Tanzania sokoni. Kwani hata mtu hapo kuanzia hapo msipige makelele. Mungu wangu mimi nisaidie, nitajitoa mwanga hiyo siku. Yaani nitajitoa mwanga nipige makelele kama mwenda wazimu, nivue hata nguo nibaki na kichupi. Yaani labda mimi nisikutane na hilo tukio kwa kweli. Yaani nitajitoa mwanga, nitabaki hata na kichupi nipige kelele kama mwenda wazimu. Wamama mmekaa tu hapo, wamama mmekaa hapo. Mkumbuke huyo ni mtoto mwanamke mwenzenu. Ni mtoto mwanamke mwenzenu. Anachukuliwa hapo, mmekaa hapo mnamwangalia. Wamama vueni hata nguo, toeni hata matenge bakini uchi, mpige makelele kama wenda wazimu. Yaani mpaka yani inatakiwa ni yani hiyo siku yani Tanzania nzima isimame. Yaani tukio linapotokea hapo, mmemuona jamani, mnatakiwa mpige makelele. Yaani kwanza ikiwezekana tu hapo hapo watu, yani watu na shughuli zenu mkate. Kwa sababu kwa staili hiyo tutaisha wote. Tunaenda tunaisha wote. Anachukuliwa mmoja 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 mmoja, mwisho wa siku tutaisha wote. Tunamwacha mtu anachukuliwa sokoni, wakina mama mmekaa hapo, mnashindwa kupiga kuvua vitenge vyenu mkafunga vibwebwe. Funga vibwebwe, piga makelele. Hakuna kucheka na mtu. Hivi tukicheka na hii serikali ya Samia, watoto wetu wote wataisha. Haya watoto wenu wa kike huku ndo tunaanza kukua, tutakosa wanaume. Tutakosa waume wa kutuoa kwa staili hiyo. Kama vijana ndo wanachukuliwa chukuliwa hivyo, tena vijana wadogo wa miaka 25, 30. Sisi tutaolewa na nani? Aya, na nyie wa mama zenu watoto wenu wanachukuliwa, mmekaa tu sokoni. Yaani mimi kinachoniuzi, mtu anachukuliwaje tunamuona kwa macho? Yaani mimi Mwenyezi Mungu asije akanisaidia nikakutana na tukio la design hiyo. Jamani, hiyo siku mimi nitaonekana ni mwenda wazimu. Nitavua nguo, nitabaki na kichupi, nipige kelele kama mjinga. Yaani nipige makelele kama mpumbavu. Ni kuvua nguo, yani unajifanya kama yani unatoa nguo yani lazima ujitoe, ujifanye chizi. Yaani bila hivyo, bila kujifanya uchizi hii Tanzania, yani hatutafika. Hatuwezi kufika.
Samahani, Chununu, samahani mara moja, naomba dakika 2.
Yani
Jamani, tuko hapa toka saa 4 lakini taptap hazitembei. Naombeni mlinde live na ganda. Tutaptap hapo tufike 55, tuna makopakopa ya kutosha. Taptap hapo tufike 55, tuna makopakopa. Msitume meseji hapo chini kwanza. Tutume kwanza makopakopa alafu na tutaptap. Ukija hapa na swala zako hazieleweki tunakublock. Sisi hatutaki wapumbavu na wajinga hapa chini. Kama unaona hapa pakuhusu, pita mbele, yani kula kushoto. Haulazimishi kuja hapa. Tusije tukakublock bure kwa tunasiwa habari. Hatutaki wapumbavu na wajinga hapa. Yeah, tap tap. Tuma makopakopa. Chunu naendelea kuwahimiza watume makopakopa.
Jamani, tumeni makopakopa alafu watu wengi wapate ujumbe. Watu wapate ujumbe jamani. Watu mlioko vijijini huko. Watu mlioko wapi huko masokoni, watu mlioko nyumbani. Jamani, hakikisheni msikubali mtu anajua kuchukuliwa hapo nyumbani kwenu, mnakaa mnamwangalia. Jamani, tokeni. Mtu mmoja jitie mwanga, piga makelele kama mwenda wazimu. Piga makelele hiyo siku, yani usimamishe majirani wote waje watoke. Unakubalije mtu anachukuliwa tu hapo tu hivi from nowhere, mtu anakuja anamchukua mtu wako hivi, unakaa tu unakubali, unamwangalia jamani. Yaani unamwangalia mtu ndugu yako anaondoka. Na mbaya zaidi, Watanzania tumeshagundua kabisa mtu akichukuliwa na polisi harudi. Hata akichukuliwa na mtu amevaa nguo za raia harudi. Kwa nini tusimpiganie?
Kwani tusimpiganie kwa nini tusipige kelele? Kwa sababu tunajua huyu, yani bora ni kujitoa mwanga. Kama watatushuti, bora watushuti hapo, yetu ijulikane wametushuti tukiwa hapo hapo.
Shununu, huyo Beni akifika mwambie aongee kwanza.
Yani.
Beni karibu.
Aya, Beni karibu. Beni Electronics karibu.
Asante ise, habari.
Poa.
Salama.
Bana mimi ni mara ya kwanza kwenye hii live, sijai kuingia kabisa. Ila
Ah, okay. Hapa kama haujawahi kuingia tunaweza tukawa na maswali machache.
nisikilize.
Unatusikia? Unatusikia?
Fresh.
Eh? Mtandao wako.
Ndio.
Okay. Wewe unasema mara yako ya kwanza kuingia kwenye hii live. Sasa sisi swali letu ni kwako ni kwamba unaona, yaani wewe upo katika saidi gani katika haya yanayoendelea katika nchi yako? Maana naamini uko Tanzania. Wewe upo katika upande gani katika yanayoendelea katika nchi yako?
Bana mimi nisiseme uongo kwa najua haya mambo bana, lakini sasa hamna kitu cha kifamilia. Maisha ambayo tunaishi sasa hivi
Mtandao wako unasumbua sana. Pole sana. Shuka alafu upande tena, mtandao wako unasumbua sana.
kama upo sawa.
Engineer Rama karibu. Endelea Chumini.
Jamani, unapotuma request una akili timamu. Unapobonyeza pale kwenye kurequest unakuwa una akili timamu. Kwa hiyo endapo unapandishwa hapa juu alafu uongei, inakuwa sio vyema kabisa. Ukituma request juu, unatuma request una akili zako timamu, ukipanda hapa juu unajua unazungumza nini. Okay. Jamani, kwa hiyo Watanzania, hebu tuamkeni jamani. Tuamkeni jamani. Swala la mtu anachukuliwa mbele zetu tunamwangalia. Swala la mtu ambalo anachukuliwa mbele yetu tunakaa tunamwangalia tu. Huo upumbavu tutaacha lini? Mimi nina imani kwamba yani siku moja akatokea mtu anajua kumchukua mtu, tukasimama kidete, tukawapiga mawe kweli kweli, tukasimama hata kama mtu mwenye rungu mwenye nini, tukasimama kidete tukawakimbiza kweli kweli. Hakuna mtu ambaye, hakuna utekaji utapungua Tanganyika. Kuchukuliwa chukuliwa kwa watu vivyo kutapungua, kwa sababu watajua kabisa hapa tukienda kumchukua mtu tujiandae kisaikolojia, tutakimbizwa vibaya mno. Lakini sisi tunavyowaachia wanajua kabisa Watanzania ni waoga, hata tukaenda kumchukua yule mtu pale sokoni, hakuna mtu ambaye atatuuliza, kwa sababu tumeshajengewa tayari, tumeshajiwekea kwenye akili zetu sisi, wameshajua Watanzania ni waoga na wameshafanya matukio mbele za watu na hawafanyi chochote, ndio maana wanaendeleza kufanya vitu hivyo mbele za watu. Imagine jamani, kweli jamani, moyo unaniuma sana jamani. Wamama jamani, wakina mama jamani, mnataka watoto wenu tukose wanaume wa kutuoa? Mnakubali mtu anachukuliwa sokoni, mnakaa mnamwangalia hivi, mtu anachukuliwa anaingizwa kwenye gari jamani, na mmeshajua serikali ya Tanzania hii ya uuaji, serikali ya haramu ikimchukua mtu harudi. Tumeshaligundua hilo. Hakuna Mtanzania ambaye anajua kwamba mtu akichukuliwa na polisi siku hizi harudi. Yaani mimi sasa hivi hata mimi nikiwa na kesi sikimbilii polisi. Yaani sijui bora nijichukulie sheria mkononi. Sijui tu bora niseme hata kama mtu amenikosea kuliko nimpeleke polisi, bora nisamee tu. Yaani tumeshafikia huko. Mimi mtu akinikera sasa hivi mimi simpeleki polisi. Yaani kwa hisani tu naweza nikajichukulia sheria mkononi, tukapigana mangumi, tukafinyana, tukafanyiana tunavyofanyiana, lakini sio kwenda polisi. Unaenda polisi kufanya nini? Ukienda polisi haki upati chochote. Zaidi ya huko mtu utashangaa mtu anaenda anapotelea huko. Hivi jamani, Watanzania, hebu jamani tuamkeni jamani. Hakuna kitu kinachoniuma roho kama mtu anachukuliwa mbele yetu, tunamwangalia hivi kweli kabisa, tunamwangalia mtu anachukuliwa huyo, anachukuliwa anaondoka. Tumekaa tunamwangalia Watanzania jamani. Watanganyika tutaamka lini? Nimetolea mfano jamani, hebu tuchukueni nanili mfano kwa Wakenya jamani. Mbona Wakenya wenzetu wameamka siku hizi? Kulikuwa kuna haya mambo lakini sasa hivi wameamka. Hivi Maria Sarungi alitaka kutekwa kule kule, lakini Wakenya ndo walimuokoa. Walimuokoa. Ni Mtanzania, walimuokoa tena, yeye alichukuliwa kujificha ficha, amewekwa kwenye gari huko.
Imagine. Lakini sisi eti mtu anachukuliwa hapo na unamwona kabisa yule kule anaondoka, anatekwa yule anaondoka, tunamwacha. Watanzania, Watanganyika, mbona ni maumivu makali sana, ni maumivu makali mno, mpaka mtu kuna muda unajiuliza jamani, mimi jamani ningekuwepo jamani, unatamani hata usiku na ungekuwepo mtu kweli kabisa, yani nasikia vibaya, nasikia vibaya jamani. Watanzania tumezidi kuwa mambulula, tumezidi kuwa mambulula, mambulula. Tutakuwa mambulula mpaka lini? Tutakuwa washenzi washenzi mpaka lini jamani? Hebu upuuzi tupunguze jamani. Sijui niseme ni uoga uliopitiliza, sijui nini. Yaani siku tukasimama kidete, mtu akija kuchukuliwa, wamama ni kufunga vibwebwe, ni kupiga makelele, wanaume ni kuchukua mawe, ni kuwarushia. Yaani wakiondoka hapo wana majeraha kila mahali. Yaani ili kusudi mtu akija kutumwa akateke mtu, yaani ajute. Ajute. Akija mama funga kibwebwe, wanaume yani funga suruali, kaza mkanda, rusha mawe, piga mwenye rungu mwenye nini. Aye, yani ikitokea siku moja hivyo wakakimbizwa kweli kweli, rushiwa mawe, fanya kila kitu, piga kelele jamani. Hapo palipo hiyo siku, kama ni Kawe, Kawe nzima isimame, kama ni Kigamboni, Kigamboni nzima isimame, kama sijui ni Moshi, Moshi, yani kote kusimame. Yani ni kama siku nyingine watakuja watarudia, hawatarudia tena. Wanafanya hivyo vitendo kwa sababu wameshajua Tanzania ni waoga. Mimi si tukienda pale sokoni tukimchukua mtu, Watanzania hawafanyi chochote hawa, wana nini hawa, hawawezi kufanya chochote hawa, hawana lolote hawa Watanzania. Waoga kwanza. Tunamchukua mtoto na tunaondoka naye. Imagine jamani, sokoni, sokoni, sokoni kweli jamani, mtu anachukuliwa sokoni hivi kabisa, sokoni Kawe pale, mtu sokoni, watu Kawe kumejaa stendi kule kule, mtu anachukuliwa katikati yenu, mpo tu mnamwangalia. Ifike mwisho wa Tanzania, tuache upumbavu. Ifike mwisho. Yaani imeshafikia. Hebu mblokini Johannes hapa, mpuuzi mmoja wewe. Hebu jamani tuamkeni jamani wa Tanzania. Hebu lakini hebu tupangeni mikakati jamani. Hata kweli bora tu sasa hivi tu hata tarehe ya maandamano iweko tu wazi. Tumeshachoka sasa. Tumechoka jamani. Yaani bora hata itafutwe na nili mtu aandike pale jamani wa Tanzania ni Watanzania wangapi wanakubali tupange tarehe ya maandamano? Ipostiwe. Kama ni Kakaruga tusaidie kuposti. Ni
Maandamano si